Tumetoka Dandora, Dandora, ukisurvive basi ongera. Si kila time story za wakora, Dandora love ni kulove. Si tumetoka Dandora, Dandora, ukisurvive basi ongera.
Leo tuna join the global community tukicelebrate World Waste Pickers Day,
Si kila time story za wakora, Dandora love ni kulove.
shining a spotlight on the tireless efforts of waste pickers huku dumpsite na pia mitaani.
LOV, kutema bus kwa my hood ndo kitu mi udai, kitu ni hard sometime lakini nimetry cause lazima niende platinum Buddha walinibon 5 siku dunda.
Despite challenges most zenye hao hupitia, these unsung heroes wanaendelea kutuserve as crucial middlemen kwa waste collection.
Welcome to Dandora, malibongau zinaisha kwa estate kwa lami.
Sasa unaitwa
Naitwa Dorcas.
Doro. Uko unakuitaje? Uko na nickname?
Hapana, ni hiyo tu.
Ni hiyo tu. Ah, sawa. Niulize, wewe umelelewa hii mtaa?
Nimelelewa hii mtaa.
Mtaa ya D, nasikia inaitwa D ama Dando ama Dando.
Inaitwa D, Dandosh, zote.
Good. Haya, tungependa kukujua Modi kidogo tu, at least tukiweza kujua we ni nani na unafanyanga kazi gani, si ndio?
Mi ni Dorcas, nafanya kazi ya waste picking. Niko hapa Dandora dumping site, na hii ndio kazi yenye tunafanya, hii ndio inatulea, ina kitu 3 years.
Umefanya miaka ngapi? Ah, good. Umekuwa ukiget do, umekuwa ukisurvive, umekuwaje?
Hapa inatulipa na si ile sana but ile kiasi tunapata inatulipa na inatulisha na familia.
Dump site, ni take through the process. Kuna mtu mwenye hajaikuwa kwa dump site, kuna mtu mwenye ajui kenye kinaendelea. As a mother, we kazi yako inakuwaga nini huko ndani?
Okay, mimi na pick waste kutoka narudia ile wenye gari wakishamaliza kazi yao, mimi niende nyuma yao nianze kudhora chini ile yenye wamebakisha chini, ile nitapata kidogo. Nikishapata hiyo ndio naenda natengeneza. So unaidhora chini na mkono, na unajua wengi hatuna gloves, wengi hatuna gumboots. Ukipata uko na gloves ni hizi zenye haziwezi tusaidia sana juu ndio maana unaona wengi wako na makats kwa mikono, alafu kuna chupa huko chini, shindano zinadunga,
Hata naona mikono zimekapitia. Hebu.
si ndio? But saa hii sasa hizo ndio vitu zenye tunapitia hapo ndani. Lazima udhore na mkono chini, uchimbe na mkono ndio utoe takataka ikuje juu, uchukue ile unachukua ile walibakisha, ndio usort ukuje uuze.
Mom, ladies, come in, come in. Kujeni, kujeni mtu join hata tuongee sisi sote. Mmoja anaweza kuja hapa, mwingine hapa nyuma na mwingine hapa. Mwingine akuja hapa juu mahali. So nilikuwa naongea na Doro hapa hivi, ameniambia about Dandora na vitu zinafanyika huko. Pia ningependa kusikia kutoka kwenu. So tuanze na mama hapa. Unaitwa?
Naitwa Belinda. Nafanya kazi hapa Dandora dump site, na hapa kwa kazi yetu, hii ndio kazi yenye tumetegemea kama si wamama kufanya, ndio tupate kitu kidogo yenye tunaweza lisha nayo watoto wetu kwa manyumba. Na tuna changamoto mingi yenye huwa tunapata kwa hiyo kiwanja, kama kukatwa na chupa kama hizi.
Oh, naona pia wewe umekatwa. Hebu onyesha by the way mkono zake. Amekapitia.
Hii ni alama ya chupa na hii ni ya kudungwa na shindano. Tunaafektiwa na moshi, moshi ikiwa kama wamewasha moshi huko kwa kiwanja, moshi ni mingi, unavuta hiyo moshi na ndio ukue sawa, lazima inataka ukitoka hapa urudi kwa nyumba ukunywe maziwa fresh, at least kifua yako ifunguke kulingana na hiyo moshi yenye umevuta.
Sasa unafikanga unakunywa maziwa ama?
Nafikanga na nakunywa maziwa kila siku, nakunywanga maziwa paketi moja.
Na health issues ukakosa kunywa maziwa, umefika mahali labda huwezi afford hiyo maziwa na nini ili happen?
Najaribungu kwa uwezo yangu, hata kama ni ile ndogo ya 20 bob, nihakikishe nimekunywa, sababu usipokunywa unabaki unafungana kifua, kupumua ni shida, kifua inajaa juu ya hiyo moshi na hiyo harufu zenye tunapata hapo juu hatuna mask, hatutumiangi mask kufanya nayo kazi.
Wow. Thank you very much, Belinda. Sise, come kidogo. Kama kalia hapa. Kalia hapo usiogope. Ndio tuongee kidogo. So tunataka tu kukujua, tujue unaitwa nani, tujue more about you na pia kazi hufanya kama kina Doro na Belinda. Unaitwa nani?
Mi naitwa Mildred Achieng. Sasa Mi nafanya kazi kwa dump site. Changamoto tunapitia, kama mimi ni single mother, niko na watoto, saa zingine naweza kukosa pesa, walale njaa, na mimi saa zingine nimepata chirambe hapa, nimekula na watoto wanalala njaa.
Kwa labda watu wa mtaani huku wenye wajui chirambe, chirambe ni nini ndio waweze pia kujua.
Chirambe ni zile chakula zimebaki zinaletwa huko, sasa tunasanyia nguruwe, ndio saa zingine tunakula, ndio tunaita chirambe.
Na so chirambe iwezi kugonjesha? Wacha niulize kwa watu wajui kama sisi.
Sasa sisi hatuoni ati tunaweza kugonjeka juu tumezoea na hizo uchafu. Juu huwezi fanya kazi na njaa, lazima ukule juu zile mzigo tunabeba huwezi beba kama hujakula.
So niulize kama for example kama wiki moja unakula chirambe, umekuwa tu sawa, ugonjeki, haiku affect in any other way, na unaweza pea mtoto?
Mtoto tunaogopa ati inaweza kugonjeka, na iko zingine tunapatanga kama mkate, saa zingine unapata kama imefungwa, tunapelekea watoto maziwa, hizo tunapata hata nyama saa zingine tunapelekea watoto.
Tunamalizia tu kama ladies wa Dandora Dump Site, kama wanawake ambao probably wako na watoto na pia wana kila siku lazima mpeleke kitu nyumbani, ni nini mostly mnaweza mkataka another body wafanyie? Kama sa Kepro iko hapa leo, ni nini mostly kama waste pickers? Najua leo ni World Waste Pickers Day, hii ni siku yenu, kwa sababu najua bila nyinyi hatuwezi. Kwa sababu unaona ukidhora, ukikuja na hiyo plastic unapelekea Samido pale, Samido anapeleka kwa any buyback center, wanapeleka zinakuwa zinarecycliwa, afu inakuwa upya. Bila nyinyi hatuwezi. So tungetaka kujua ndio hii process pia iendelee na pia isiwadhuru kimaisha, mnaweza saidika kivipi?
Hizo bodies zingine watuletee gloves, masks, juu kuna zile mask zinaweza tusaidia kwa moshi.
Mmesikia from the ladies, power ladies. Our ladies unaona hapa hivi wakismile, our ladies unaona hapa hivi wametulia hapa, wao kwa Dandora dump site kila siku ngware by 4 am kudhora, kuchukua hizo maplastic zimeletwa kutoka different dumps, kuzitoa. Kudhora inamaanisha kurecycle, kuzitoa, kusegregate, wanaleta kwa buyback center which is Sami. Wakizileta hapa hivi zinachukuliwa, zinapelekwa Dandora Green, they get recycled. Na mmesikia challenges wanapitia, sio mchezo. So kwa huko nje umesikia hivyo ndio Dandora dump site iko, na hivyo ndio watu wanakipitia hapa hivi. So mazee ni kudeadly, mazee ni kunoma. They need help. Help sio tu ya kukuja kuwaangalia, kuwaambia mnafanya kazi poa. Help ya magwanda, help ya magloves, magumboots. Wakiingia huko hivyo wanaweza ku recycle in peace, kudhora in peace. Ndio hiyo plako ikikujia hapo home, hiyo plako unakunywa nayo ya maji hapo, hiyo plako imetoka huku hivi, na hao hivi ndio wamedhora, hao ndio wamesegregate na hawa ndio wameipick. And today is World Waste Pickers Day. So happy birthday mazee. Na tunaomba mazee vitu poa zitaweza kuhappen huko mbele, si ndio? Yeah. This is Earthwise Mtaani.
Tumekam. Sawa. Wekeleeni, wekeleeni tupime mzigo.
Tunadungia hapa.
Okay. Bena, iko kilo ngapi?
Bena, hebu angalia iko kilo ngapi?
Kilo. Iko sawa? Sawa, iko sawa. Haya, sawa. Okay. Tuwekeni hii mzigo yetu hapa. Alafu sasa tuende tushughulike tena, tudhore tulete.
Ladies, wacha nikae hapa katikati. Nimesikia, nimeona so mmeleta hiyo kigunia kizima. Hiyo ni kama how much hivyo?
25 kg.
25 kg. 25 kg ni how much hivyo kwa pesa ya kawaida?
It's around 600.
600 bob. So 600 bob, for example ikikuja, so mnaweza probably kugawana ama kitu kama hiyo. Ah, okay. So nimesikia mko na miradi mnaanzisha. Mimi ningetaka tuambie watu wa mtaani wajue ladies wa huku hivi, moms wa huku wanaanzisha miradi na wanataka kuhusika na mambo na recycling.
Chapia wasee wa mtaani. Nani anaweza wachapia Doro?
Yes.
Hebu waambie.
Okay, so tuko na mradi tunaanzisha, na hii mradi yetu inaongelelea maneno ya waste picking. Tukipick waste huko, tukuwe na wenye wanaweza tusaidia, hata sisi tukuwe ma aggregators, juu hatuwezi pendelea tukae hapa maisha yetu yote eti tuna pick waste na tunaleta. Hata sisi pia tukuwe tuko na wenye wanaweza tuletea tununue, ndio tuimarike kimaisha. So hii mradi yetu tunajiita BD Waste Pickers, na tunahitaji funding ndio ikuwe successful. Juu bila funding hatuwezi. So tunataka mtusaidie vitu kama mashini, kama kuna chupa tuko nazo mingi huko, hizi vile tunakata ziko huko mingi, kama tunaweza pata mashini ya kutengeneza tu recycle hizo chupa zikuwe glasses zile tunaweza tumia manyumbani zetu, then watu pia wanaweza zinunua. So tutakuwa tunauzia watu.
So mtakuwa mnauzia watu. So hiyo kikundi itakuwa ya nyinyi peke yenu ama kuna wamama wengine wa huko nje?
Kuna wamama wengine, hata tuko na wababa iko, hata tuko na vijana pia ziko kwa hii kikundi.
Lakini leaders ni moms.
Yes.
Leaders ni mama.
Ah, good. Encourage wamama wengine wako huko nyumbani. Angalia Belinda, hata waangalie pale. Wamama wengine wako huko kwa crime. Wengine amekaa nyumbani anasema mazee hakuna kazi, serikali saidia. Nyinyi mnadhora mpaka mazee hadi Chirambe. Si ndio?
Yes.
So nyinyi mnajihustle day and night, eh? Encourage mse pale na si kwa kupenda, labda anaweza kuwa maisha imemgonga, inaweza kuwa mazee life imekuwa hard kwake na anaona mazee haezi toka penye yako. Nani anaweza patia mama award?
Unajua wamama wengi wao wanadharau hii kazi. Wanasema hii kazi ukiingia umepotea, ni bangi, nini, kila kitu iko ndani, surely iko ndani. Ukijiingia na akili kama hujui chenye nimekupeleka huko, unaweza ingia mpaka wanawake wanavuta bangi huko. Sasa hii kazi ni kazi, inatulishia watoto, inatulipia nyumba, inatulipia school fees nusu. Tuna hustle nayo. Sasa naambia wamama wenye wako nje wasituone hivi, sisi ni wamama wenye wamejiamini kwa hii kazi.
Mami, kuna kitu ya kuongeza na kama umetulia huzuni sana. Uko sawa?
Niko sawa.
Waambie kitu, ambia mama kitu uko.
Naambia wamama wako nje, hatuoni hivi. Saa zingine wanaweza kutuona hivi ati tumechafuka, na hii kazi yetu tunapenda juu hii kazi inatusaidia. Naambia
Na waambie uko na watoto wangapi na bado uko hapo.
mimi niko na watoto watano na mimi bado niko hapa na watoto wangu.
Asante. Thank you. Belinda, uko na kitu? Angalia hivi kuambia.
Mi naweza ambia wamama wenye wako nje wasituone venye wanatuona hivi wakatuita sisi ni chokora. Sisi si chokora, hii ni kazi. Tunajivunia kazi yetu. Juu nikitoka kwa nyumba yangu nikuje kwa hii kiwanja, sitarudi kwa nyumba mikono tupu. Na nikikaa kwa nyumba hakuna kitu yenye nitaingiza, hakuna kitu yenye nitapata. Na nikikuja huku nifanye kazi yangu nirudi huko, niko na pesa ya unga, niko na pesa ya mboga na ya salad. Watoto wangu hawatalala njaa, mimi mwenyewe sitalala njaa. Niko sawa.
Kabisa. Ay, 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 ay. Thank you guys. Asanteni sana sana sana. Tuko proud kupatana na Kenya Extended Producer Responsibility Organization, KEPRO, kushow our appreciation kwa dedication yenye wameshow. KEPRO watadistribute essential items, a small token ya gratitude for their invaluable service. Happy World Waste Pickers Day! Today is International World Waste Pickers Day. Na nishawaambia hiyo ni nini. But baadaye tutakuwa tuna review. Najua tuko na nani? Hey, msitake jua. Tuko na KEPRO. Winnie, sasa how are you doing?
Poa sana. I'm good. How are you?
Niko salama sana. KEPRO kwa watu wa kawaida wa huko mtaani inamaanisha nini?
KEPRO in full is Kenya Extended Producer Responsibility Organization.
Ai, kizungu ngumu. Atubreakie down kwa hawa wasee wa mtaani.
Short ni KEPRO. In short ni KEPRO, but we are an organization, we help implement some environmental laws. So unaona hiyo producer kwa ndani ya KEPRO, producer ni anyone introducing a product kwa market. Unaona? So kwa environmental laws, they're supposed to give us some money, we call it EPR fees. Na hiyo do ndo tunaleta ground. Tunaletea waste pickers kwa ground, watumie hiyo do kucollect waste in a model that we call circular economy.
Where we are trying to do every product that's introduced in the market can be reduced, reused, recycled, ndo tusikuwe na vitu kama landfill, dump sites, kila kitu inatumika in the circular economy system. So we are here as a framework to make sure your model ina work.
Na mimi naona ina work.
Ina work.
Ina work.
Tuipe tu time, ina work.
Fantastic. Na mbona tuko hapa leo?
Leo tuko hapa because it's International Waste Pickers Day, International World Waste Pickers Day, na niko hapa kucelebrate na wasee mi work now. I love empowering them. At our organization, we empower them with knowledge, PPEs, markets. Wakienda kuokota, we link them with where wanauza hizo recyclables. But for today, niko hapa kucelebrate nao. Yeah.
Leo ni birthday yao.
Leo ni birthday yao. They're the backbone of a clean environment. Their work matters and we are here as KEPRO to celebrate them.
Wow. Na wengine wameniambia vitu mob wanapitia, so hizi vitu mwawaletea zitawasaidiaje and how will it make their work better?
So nataka wasee wakifanya job, they should have that pride and dignity. Vile msee hutoka kwa keja akienda job, ame dress up, anaenda kufanya job, anaenjoy kufanya. I want them wakitoka kwa nyumba pia hawa wanavaa full PPE so that hata kipita this dignity. Huu msee waste picker wasee wanapenda kuwaita chokora, they are not chokora, wako job, wako mboka. Unacheki, I want them to be fully equipped to protect themselves. So wakienda wasenye wanasort takataka, they are protected na gloves, wamevaa gumboot, wamevaa uniform, wanakaa smart. Hiyo ndo nataka tufanye leo. I've brought for them PPEs na mi si mgeni hapa. We always bring them PPEs. We always do trainings. Tunawapatia linkage ya markets, mali watauza after wamesort.
Fantastic.
Yeah.
Na mimi sitaongea sana juu already uko hapa na uko na gwanda na hao wako hapa, susababishe basi.
Tuende nalo.
Kabisa. Haya, juu wako hapa, I think Sami, tuletee mazee waone gwanda zao. Leta hata na box mazee. Ni birthday mazee.
Job iko aje?
Ni nini sasa unataka niongelee?
Haya.
Hiyo pia.
Haya ndio hizi.
Mnakaa mbali na Sam.
Haya, so alas. Haya, tumeleta kwa wingi. Good stuff. Songa hivi bro, songa tu kando. Haya, sasa sawa. So utatuambia tuanze wapi?
So nataka kwanza hata tuanze na gloves. Protect your hands. Hiyo ndo inaleta, hiyo ndo inafanya job.
Doro tunaweza anza mmoja mmoja nini?
Tunaweza anza.
Aha.
Sam, nisaidie ku Hii si kama ya ku clean, hizi za sanitation. It's warm, comfortable, then ni waterproof.
Oh, naona the rough part.
Unaona hii ni waterproof. Unaweza handle. Then kuna flexibility, comfortable, and then it's something you can wash.
Yeah.
Yeah, so this is very comfortable for them.
Nice, nice. So today is International World Waste Pickers Day. In other words, ni birthday yao. Na tunataka tujue, Winnie, why are waste pickers important?
Yeah. Waste pickers are very important kwa sababu they're the backbone of a clean environment. So let's say all of us, we are well behaved, we are disposing our waste kwa bin. How long can we be with waste kwa nyumba ama kwa environment hapo hivo? So we need waste pickers who are empowered, wenye wanakuja na off take your waste so we can all thrive hata health wise in a clean environment. Ukiona clean environment, if you go in an estate na unaona green and clear, hiyo ni kazi ya waste picker, and they deserve a very big clap and acknowledgement for the work they are doing, keeping the environment clean.
So Winnie, how can we protect our clients wetu, our waste pickers wetu?
Ukiona waste picker, at least number one, respect, say hi to them, they're human beings like us, au si chokora, au ni wastepreneurs. So hiyo takataka wanakuja kubeba, it's also for the benefit of you, everyone, because a clean environment is good for everyone. So ukiona waste picker, even when you are handling your waste, at least also dispose your waste with dignity. Unajua, don't mix up your waste, usieke like, there's a way you dispose waste so that when they even come, it's easy for them to off-take it. Unaona, sasa tumekuja umerusha tu glass hapo zimepasuka, mtu anakuja anabeba amekatika. There's a way you can properly dispose. Kitu kaa hii, I wish everyone can be sensitized. There's a way you can just package your waste. Ukiitupa, it's even easier for them. Wanakama wanaenjoy job yao.
Winnie, kuna msee hapo nyumbani anashindwa unaongelelea nini? For example, ni chupa imevunjika kwa hao.
Yeah.
Si kazi yao ni kutupa tu, yeye anafikiria tu atupe kwa dustbin. Anafaa kuidumpaje ndio a protect our waste pickers.
Unajua glass, ukienda tu itupe hivyo kwa dustbin, mi nimekuja kubeba. So sijui kuna glass hapo. Nimekuja kaa nimeshika hivi imenikata. Kesho nitaenda job kweli?
Huwezi.
Siwezi enda job. So hata huwezi ingia.
Hata kesho huwezi ingia kwa hiyo dam, kwa hiyo nini?
Then ka hiyo ndo ana depend on daily wage, watalala njaa.
Mboka.
Unacheki? Kama ni organic waste, and that's why tumeintroduce separation at source. Unakuwa na bin ya wet matter and dry matter. Ka ni food, msee amekuja amebeba, unaona matakataka zina drip hivi. There's a way ndo nasema you can dispose your waste with dignity.
Yeah.
Ka ni food unaiweka kwa bin liners, the wet, hiyo maji. Msee akikuja kubeba takataka, it's easy for them.
So mmesikia, to protect waste pickers, because hiyo takataka ukikaa nayo kwa nyumba itakusaidiaje? Utakaa nayo itaanza kunuka. But huyu waste picker akikuja, anakuja kuzitoa, anazibeba, anaziletea Sami buyback center.
Yeah. Yeah.
Wanazitoa alafu inaenda kuwa recycled.
Yeah.
Hiyo si ni noma wasee? Hii information utatoa wapi kama si Earthwise Mtaani? Si ndio? Tuko hapa hivi na nani? Winnie kutoka KEPRO, Kenya Extended Producer Responsibility Organization.
Yeah.
Winnie, karibia hapa hivi.
Yeah. Yeah.
Tumewapea gwanda, wako na gwanda, hawako na gwanda, walikuwa Dandora Dumpsite wanasema ni kubaya, oh blah blah blah.
Yeah.
Today is their birthday and they have gwandas. So tuongeleshe.
Yes.
Doro, niambie now that uko na gwanda. Kitambo saa zile ulikuwa unaniambia oh mikono zimedungwa na mashindano, machupa. Now that you have gwanda, what does it mean kwako? Toa tu mask.
Na feel poa juu sitakatwa na chupa, miguu sitakatwa, mkono sitadungwa na mshindano. Sasa na feel very comfortable. Nasema asanti kwa KEPRO.
Awesome, awesome, awesome. You can talk to one more person. Mzae ni aje? Mimi naitwa Jackson, hapa ni Earthwise Mtaani. Uko na gwanda, unakaa poa, uko na hii nini, uko na reflector, uko na gumboots. Kitambo ilikuwa aje bila hizi gwanda?
Ulikuwa ukishika mahali takataka, unaweza katwa na chupa, unaweza katwa na chuma, ama unaweza dungwa na mfupa ya samaki. Lakini saa hii vile niko naona kama niko sawa,
Bro, uko na hadi ka mask. Hebu dunga mask waone. Wameona? Hey, sasa hii moshi, unajua by the way, mnaweza ona kama by the way nikisema hizi story mnaona kama ni vako. Mimi nimekuwa dump site yenyewe. Na mimi nikienda by the way mimi sikuenda na gumboot. Na hii mguu ya left mazee niliingia kwa sewage. Na baadaye nikaanza KEPRO wangekuwa mazee singeingia kwa sewage. Na alafu hiyo Queen Hail mazee it is bad.
Yeah.
Na the fact that mazee ako na mask, so una feel fresh.
na feel fresh sasa.
Na anakaa kaa anaenda job.
Sasa unakaa kwa ukomboka.
Saa hii nakaa kama niko mboka, hata kama nimetoka na watu watajua naenda mboka.
Akipita.
Yeah.
Kabisa. And that's why we are doing this.
Yeah. Yeah.
And that's why KEPRO is here kutusaidia.
Yeah.
Sami, how do you feel now that your guys wanakuletea kama wamedunga gwanda, unacheki msee unasema, "Hey, msee wangu," una feel aje?
Ina feel poa juu especially ukienda downside, hiyo ndio challenge watu wana face. Alafu like say tuko season ya mvua. So itawasaidia sana hata ukifanya kazi mtu anajua na wasiwasi, ataingia asubuhi apige wera, hata kuwa na wasiwasi ati atadungwa na chupa, hata kidhora atakuwa at least anajua yenyewe ako safe. Na bado ni luku, watakuwa smart.
Luko atakuwa
Wanachapa luku. Kwa wale wajui Sami ako na buyback center hapa hivi.
Yeah.
Buyback center labda unaweza kuwa unajiuliza Jackson kizungu nyingi za nini? Buyback center ni ukitoka kudhora kusegregate kutoka kwa dump site, ukikam kama wamebeba, so nanga wamebeba, wakikuja wanakuja kwa Sami, wanamwambia Sami, hii gunia nimetoka kwa dump site, shika unipimie.
Yeah.
Wanamwambia hii gunia inachezea 50 bob, sawa, shika 50 yako. Ana nini, anarudi dump site. So in a day kama Pienga in a day na kina Belina na Dorcas wanaingiza kama for example Roabe, Punch, wakidhora.
Yeah.
So unaona this is why it's important because inaleta mboka, wanaweza wakakula na bado wanaprovide watoi wao nyumbani.
Na tunashukuru KEPRO juu ya story. Sasa kuna ongelea story ya EPR. So EPR ndo I think hiyo itakuja kusaidia a lot of waste pickers. At least itawape ile effort.
Ukiongea EPR unajua unaongea kwa mtaani pale.
Oh.
Break down, break down.
EPR ni Extended Producer Responsibility Fee.
Ni hizo fees producer wanafaa kutulipa, then sasa hizo do ndo tunaletea kina Sam. It is a framework of how tunafaa kutoa waste from the environment. So because you cannot over depend on the government, producers, because they're introducing packaging in the environment, they're supposed to at least give An amount of money worth the amount of packaging wameka kwa environment. So when they remit that money to us, ndio inaitwa EPR fees. So hizi hii do ndio iteka watu kama kina Sam na hao warembo in business.
So Winnie, tukiangalia pale final words, ambia mse wa mtaani kitu hapa hivi, ambia mse wa mtaani kitu, and then tuambie future sasa that unasaidia waste pickers na blah blah blah.
Yes. Yeah. Yes.
Is there a future plans for them? Probably unafikiria kitu iko haya, what is next?
Vile tulikuwa tunaongelea hapa EPR fees, now it is a structure framework in place. Hizi do, as long as producers wana remit this money, we have a model yenye tuna work na recyclers na aggregators. So hawa wakienda kuokota takataka wanaletea Sam, Sam anapelekea recycler, unaona? Ana collect anapelekea recycler, aka imekuwa mingi. So nitaka kuambia wasee, waste collection ni mboka poa sana. Una get good money. Number two, ukiwa na waste, usikuwe wale wase mnaitupa kwa barabara, kwa street nini, unangoja someone else to come and collect it. Your waste is your responsibility. Do a simple action just like putting it kwa bin. Na ukiweka kwa bin, sasa hapo ndo waste picker atakuja aendeleshe process, but utakuwa umeplay your part. And number three, ukiona waste picker, msalamia, ako tu job ka wewe. Respect them, show them dignity in a job. Yeah.
Respect them, show them dignity, juu hii ni job.
Yes.
We, takataka ni mboka. Uko huko nje kwa ofisi na chapa 8 to 5. Hawa sasa wanaingiza do, hawa sasa wanaingiza do sana.
Yeah.
Na sasa wamepewa gwanda. So imagine ndio wataingiza. Si ni noma?
Yes.
Exactly. Na ukicheki waste picker huko nyumbani mazee amebeba gunia, wacha kumshasha, wacha kumfukuza because bila yeye mazee, bila yeye hiyo takataka utakaa nayo kwa nyumba. Na tuna need takataka itoke, plastic ziku recycle for a circular economy, guys.
Yes.
Hawa ndio true climate champions. Wana mitigate effects za climate change by giving materials a second chance. Wanatunza hewa yetu, ardhi yetu na future yetu.
Your waste is our responsibility. Hiyo kitu iko na power sana. Sisi machokora ni job tu.
Through partners kama KEPRO, tunaona responsibility ikiwekwa into action. Hii ni Earthwise Mtaani from
Dandora Dumpsite.
Exactly, only on NTV. Happy World Waste Pickers Day! Yeah!